Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, siku ya leo ni siku ambayo zinakwenda kutolewa zile tuzo kwa wale ambao wamefanya vizuri kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC kwa mwaka 2023 2024, msimu ambao umetamatika kwa Young Africans kuibuka mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa siku ya leo ndio siku ambayo inakwenda kutambuliwa kwa wale ambao wamefanya vizuri kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuanzia benchi la ufundi, lakini pia wachezaji ambao walifanikiwa kuplay kwa mwaka 2023 ama kutimiza majukumu yao wakiwa na timu zao ambazo walicheza nazo kwa mwaka 2023 2024. Sasa hapa nakwenda kupitisha kuhusiana na wale ambao wameibuka videdea kupitia ugawaji wa tuzo ambao unaendelea mpaka muda huu hapa. Sasa naanza kupitia upande wa golikipa bora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 na 2024, ambapo tuzo hii bwana imechukuliwa na Ley Matampi. Huyu ni golikipa ambaye alikuwa akidaka kupitia klabu ya soka ya Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga, ambapo tunafahamu pia Coastal Union sasa hivi nayo imefanikiwa kuingia kupitia kombe la shirikisho na itakuwa na jukumu la kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kimataifa kupitia upande wa kombe la shirikisho, ambapo watakuwa na miamba ya soka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba, kupitia upande wa kombe la shirikisho. Sasa Ley Matampi bwana amemshinda golikipa wa Young Africans, namzungumzia Djigui Diarra, ambapo tuzo hii bwana imefanikiwa kuchukuliwa na golikipa kutoka Coastal Union Wagosi wa Kaya Ley Matampi. Lakini pia ile tuzo ya mfungaji bora tumeiona leo ikienda kwa Stephane Aziz Ki, mshambuliaji kupitia kikosi cha Young Africans. Na leo bwana amekuja na mtu wake wa karibu, rafiki yake, namzungumzia Hamisa Mobetto, mwanamitindo ambaye anafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii na ni moja kati ya macelebrity kwa upande wa wanawake ambaye anaongoza kwa followers kupitia ukurasa wa Instagram. Lakini pia kwa ile tuzo ya kocha bora imechukuliwa na kocha Young Africans Gamondi, ambapo ameichukua tuzo hii hapa kwa kocha bora, yani kocha ambaye amefanya vizuri kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Lakini pia tunafahamu kupitia ile tuzo ya beki bora imeenda kwa beki wa klabu ya soka Young Africans, anamzungumzia Baka, ambapo amefanikiwa kuchukua tuzo hii hapa ya beki bora kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mwaka 2023 2024. Lakini ile tuzo ya mfungaji bora kombe la shirikisho Azam Federation Cup imekwenda kwa Clement Mzize, mchezaji wa klabu ya soka Young Africans, ambapo bwana yeye ndo ametunukiwa tuzo ile pale ya mfungaji bora kupitia kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. E bana, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kwa kubwa zaidi haya ndo yale ambayo yanaendelea kutokea kupitia mitaa ya Superdome Masaki, ambapo ugawaji wa tuzo kwa mwaka 2023 2024, msimu ambao umetamatika kwa Young Africans kuibuka mabingwa mara tatu mfululizo. Na leo bwana, Young Africans ni kama vile wamekwenda kuzichota zile tuzo ambazo zinaendelea pale Superdome Masaki. Mimi naitwa Jackson Jambele, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.